Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni. Ikiwa leo ni siku maalum na siku mahsusi katika viwanja vya chuo cha polisi makao makuu ya polisi Zanzibar, eneo la Ziwani, ambapo hii leo tukio kubwa ambalo la ufungaji wa ngazi ndogo ya uongozi, inamaanisha sergeant, wataweza kuhitimu na kuweza kupandishwa vyeo vyao hii leo, na vitu vingi ambavyo vitaweza kuoneshwa, maonesho mbalimbali ya kipolisi, kadhalika masuala mazima ya namna jinsi gani ya kuweza kukabiliana na adui na mambo mengine mbalimbali. Kuweza kuyajua mengi, ungana nami mwanzo hadi tamati ya habari hii. Mimi ni Ibrahim Burhan na hii ni KHD Online TV.
Huo ni mwendo wa Guzimatch. Anayeongoza gwaride hiyo, na lazima wapiganaji wanakuwa wanapeana hamasa.
Tuungane pamoja kuweza kuwasikiliza wale wanafunzi ambao ni askari walioweza kuhitimu ngazi ya koplo na sasa hivi kutunikiwa vyeo rasmi na vyeti rasmi vya ngazi ya ukoplo. Nini ambacho wamejifunza na nini ambayo tutatueleza kuhusiana na mafunzo haya ambayo wamejifunza hapa hapa katika chuo cha polisi makao makuu ya polisi Zanzibar.
Kwa kweli hapa nimejifunza kazi za polisi, hasa kazi za sergeant na kazi za polisi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mafunzo haya niliyoyapata nitaenda kufanya kazi kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa kwa kadri ya mafunzo na kwa mujibu wa mwenendo mzima wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa bidii na kwa kujituma, na pia imenijengea kujiamini. Cheo ni uwajibikaji. Wazungu wanasema accountability. Kwa hiyo mimi kwangu hii ni kama changamoto. Uongozi ni kwamba sio kuongoza watu, unaongoza watu lakini na wewe mwenyewe pia unatakiwa uwe mfano. Kwa mimi kama kiongozi, kama sergeant, natakiwa niwe mfano na kwenda kuwa mfano kwa wenzangu ambao ni wa juu yangu na wa chini yangu.
Mafunzo haya yananipa uweredi mkubwa wa kwenda kuongoza walioko chini yangu na kutekeleza sheria zote za nchi kwa mujibu wa katiba ya nchi inavyoelekeza. Hakuna changamoto zozote kwa sababu hivi ni vyuo vya kijeshi, ni tofauti na vyuo vingine vya kiraia. Kwa hiyo lazima uone kwamba kuna utofauti na vyuo vya kiraia na vya kijeshi. Kwa hiyo hakuna changamoto zozote zile tulizokutana nazo.
Moja kwa moja tumsikilize mkuu wa jeshi la polisi Zanzibar, Kamishna Hamad Khamis Hamad, kile ambacho atazungumza na wahitimu hawa wa mafunzo ya uongozi mdogo wa sergeant katika chuo hichi cha mafunzo ya polisi eneo la makao makuu ya polisi Zanzibar Ziwani.
Wahitimu wa mafunzo hayo wamejifunza mengi darasani, lakini nimewaambia kuwa walipata fursa ya kusikiliza mada mbalimbali kutoka kwa wataalamu mahiri. Miongoni mwa mada hizo ni uzalendo, maadili, haki za binadamu, migogoro na utatuzi wa migogoro sehemu za kazi, na mabadiliko ya mazingira ya utendaji wa kazi za polisi. Niwakumbushe wahitimu hawa, uzalendo kwa mtumishi wa umma ni wajibu usiojali itikadi za kisiasa, itikadi za kidini na nyinginezo. Na njia mojawapo ya kuonyesha uzalendo ni kuheshimu utawala wa sheria ambao ndio kipimo cha matumizi ya mamlaka mliopewa, hasa mamlaka ya kukamata watu, kuweka kizuizini, matumizi ya nguvu na kadhalika. Hivyo mtambue serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla wana matarajio makubwa kutoka kwenu ya kuona mabadiliko, na mtapimwa uwajibikaji wenu kwenye maeneo yenu kwa kulinganisha kipindi kabla ya kupata mafunzo haya na baada ya kupata mafunzo haya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeshajionea yale ambayo yamejiri katika viunga hivi vya chuo cha polisi ama chuo cha mafunzo ya polisi katika eneo la makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar. Bila shaka umejionea burudani mbalimbali ambazo zimeonyeshwa na askari weledi katika kutekeleza majukumu yao kwa usahihi, lakini vile vile umeweza kuwasikia wanafunzi ambao ni askari ambao wamehitimu katika ngazi hii ya usajenti, yale ambayo wamejifunza kupitia mafunzo haya Ambayo imeendeshwa hapa katika chuo hichi cha mafunzo ya polisi Zanzibar, lakini pia msisitizo ambao umesisitizwa kwa viongozi wa polisi, kadhalika upande wa kamishna wa polisi Zanzibar, ambao kubwa ambalo amewasisitiza kuwa na nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yao katika ufanisi wa kazi zao. Niliyekuandalia habari hii ni mimi Ibrahim Burhan, lakini nyuma kamera ni Bwana Sadati Musa. Hii ni KHD Online TV, ni kusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.